Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Fizi Empire Television, kisima cha habari. Leo ni tarehe 23 Februari 2025 na tunakuletea taarifa zetu za mchana kutoka mji wa Baraka, tarafa ya Fizi, Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ndiyo muhtasari wa habari zetu. Hali ya usalama. Tumepokea ripoti kuhusu hali ya usalama katika maeneo ya jirani ambapo kumekuwa na mvutano kati ya vikundi mbalimbali. Tunafuatilia kwa karibu hali hii na tutaendelea kuwapa taarifa zaidi. Wananchi wametakiwa kuwa watulivu. Tukio hili la kutisha linaonyesha hali mbaya ya usalama inayowakabili raia katika eneo la Uvira, Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Hapa kuna muhtasari wa mambo muhimu. Ubakaji wa kikatili na uporaji. Mama wa mtoto wa miezi 3 alibakwa kikatili na wanaume sita waliovalia sare za wanajeshi. Wahusika pia waliiba kiasi kikubwa cha fedha na vitu vya thamani. Tukio hili lilitokea Nyamianda, karibu na Kalimabenge, katikati mwa jiji la Uvira. Kuzorota kwa usalama. Hali ya usalama katika eneo la Uvira inaendelea kuzorota kwa kasi. Vitendo vya uporaji, mauaji na ufyatuaji risasi vimekuwa tishio kubwa kwa raia. Jiji hilo liko chini ya udhibiti wa FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi. Mazingira ya siasa na kijeshi. Uwepo wa makundi mbalimbali ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi, unaongeza ugumu wa hali ya usalama. Vita kati ya DRC na M23, ambayo inahusisha madai ya ushiriki wa Rwanda, inachangia zaidi hali ya ukosefu wa utulivu. Mambo ya kuzingatia. Ukiukwaji wa haki za binadamu kama huu unaonyesha jinsi raia wanavyoathiriwa na mizozo ya silaha. Uhitaji wa dharura wa hatua za kulinda raia na kurejesha utulivu katika eneo hilo. Umuhimu wa uchunguzi wa kina ili kuwatambua na kuwafikisha wahusika mbele ya sheria. Uhitaji wa msaada wa kibinadamu kwa waathiriwa wa ghasia. Ni muhimu kukumbuka kwamba hali katika DRC, hasa katika Kivu Kusini, ni ngumu na inabadilika haraka. Hakika, hapa kuna muhtasari wa habari hiyo na maelezo muhimu. Habari inahusu juhudi zinazoendelea katika mji wa Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, za kurejesha utulivu na usalama baada ya kipindi cha mvutano kilichoanza Februari 15. Juhudi hizi zinaongozwa na Kaimu Meya wa Uvira, Brari Kifara Kapenda Kiki, akishirikiana na Kaimu Kamanda wa sekta ya Sokola 2, Kivu Kusini, Kanali Romain Mondonga. Hatua zinazochukuliwa. Operesheni ya kuwasaka wahalifu. Kaimu Meya na Kaimu Kamanda wameanzisha operesheni ya pamoja ya kuwasaka na kuwakamata wanajeshi wa FARDC na raia ambao wanajihusisha na vitendo vya ufyatuaji risasi na wizi. Lengo ni kuondoa wahalifu wanaosababisha hofu na usumbufu katika mji. Kurejesha utulivu katika biashara na usafiri. Moja ya malengo makuu ni kurejesha hali ya kawaida katika shughuli za biashara na usafiri wa umma. Katika hili, Rais wa Chama cha Kitaifa cha Waendesha Pikipiki wa Kongo, ASNAMOC, amewataka wanachama wake kuanza tena kazi zao za usafirishaji kuanzia Februari 22, 2025. Hii inaonyesha jitihada za kurudisha uhai wa kiuchumi na kijamii katika mji. Mikutano na jamii. Kaimu Meya amefanya mikutano kadhaa na makundi mbalimbali ya kijamii katika wilaya za Kavimvira, Mulongwe na Kalundu. Katika mikutano hii alitoa elimu na kuwahakikishia wananchi kuhusu hali ya usalama, akisisitiza kwamba uvumi kuhusu kuwepo kwa kundi la M23 katika Uvira ni wa uongo. Pia alieleza hatari ya kujihusisha na hofu inayosababishwa na askari raia wa uongo wa FARDC ambao wamekuwa wakitenda uhalifu tangu walipowasili Uvira. Ujumbe wa Kaimu Meya: kukemea uhalifu na uporaji. Kaimu Meya Kifara Kapenda Kiki amekemea vikali vitendo vya ghasia na uporaji vinavyofanywa na askari hao, akieleza kuwa vitendo hivyo vinadhoofisha mji na vinafungua njia kwa adui. Wito wa uzalendo. Amewakumbusha wananchi wajibu wao wa kulinda ardhi yao, akitumia mfano wa wimbo wa taifa kama msukumo wa uzalendo. Kuhakikishia usalama. Amesisitiza kuwa hakuna ushahidi wa kuwepo kwa M23 katika Uvira na kuwahakikishia wananchi kuwa hali itarejea katika utaratibu. Ushirikiano na jeshi.
Kaimu kamanda wa sekta ya Sokola 2 Kivu Kusini, Kanali Mondonga, ameshirikiana na kaimu meya katika juhudi hizi. Ameonyesha nia yake ya kuondoa mambo ya usumbufu na kujitolea kuchukua hatua zote muhimu kurejesha amani na utulivu. Ushirikiano huu kati ya viongozi wa kiraia na jeshi ni muhimu katika kufanikisha operesheni hii. Changamoto. Habari inaeleza kuwa juhudi hizi zinakuja licha ya kuondoka kwa mamlaka nyingine ambazo walikuwa wakishirikiana nazo. Hii inaweza kuashiria changamoto katika uratibu au uhaba wa rasilimali, lakini kaimu meya na kaimu kamanda wanaonekana kuwa wamejitolea kuendelea na kazi hiyo. Hitimisho. Kwa jumla, hali katika Uvira bado ni tete, lakini kuna juhudi madhubuti zinazoendelea chini ya uongozi wa kaimu meya na kaimu kamanda wa sekta ya Sokola 2 kurejesha utulivu. Ushirikiano kati ya viongozi, elimu kwa jamii na operesheni za usalama ni vipengele muhimu katika mpango huu. Itakuwa muhimu kufuatilia maendeleo ya operesheni hii na jinsi hali itakavyoendelea kuboreka katika siku zijazo. Uvira, jengo la mahakama ya amani ya Uvira liliharibiwa na baadhi ya askari wasiothibitiwa. Kila mtu anashangaa kwa nini waliharibu jengo hili la serikali na kurarua faili zote za wafungwa na hati zingine muhimu. Mbali na jengo hili, wengine kadhaa pia walivamiwa. Tukio hili la kuharibiwa kwa jengo la mahakama ya amani ya Uvira na askari wasiothibitiwa limezua hofu na maswali mengi miongoni mwa wananchi. Hapa kuna baadhi ya mambo muhimu unayopaswa kufahamu. Uharibifu. Askari hao waliharibu jengo la mahakama na kurarua faili za wafungwa na hati zingine muhimu. Hii inaweza kuathiri kesi zinazoendelea na kusababisha usumbufu mkubwa kwa mfumo wa haki. Sababu mstari wa bado haijulikani wazi ni kwa nini askari hao walifanya uharibifu huo. Kuna uwezekano kwamba walikuwa wakipinga uamuzi wa mahakama au walikuwa wakijaribu kuficha ushahidi. Athari. Uharibifu huo unaweza kuwa na athari kubwa kwa usalama na utulivu katika eneo hilo. Wananchi wanaweza kupoteza imani katika mfumo wa haki na kuanza kuchukua sheria mkononi. Hatua zinazochukuliwa. Serikali inapaswa kuchukua hatua za haraka kuchunguza tukio hilo na kuwachukulia hatua za kisheria askari waliohusika. Ni muhimu pia kuimarisha usalama katika eneo hilo na kuhakikisha kwamba wananchi wanalindwa. Wananchi wengi wameelezea wasiwasi wao kuhusu usalama wao na wametoa wito kwa serikali kuchukua hatua madhubuti ili kuzuia matukio kama hayo yasitokee tena. Uharibifu wa jengo la mahakama ya amani ya Uvira na askari wasiothibitiwa ni tukio linaloshtua na lenye athari kubwa. Hapa kuna uchambuzi wa kina, uharibifu na athari zake. Uharibifu wa jengo. Kuharibu jengo la mahakama ni kushambulia mhimili muhimu wa serikali na haki. Uharibifu wa miundombinu unaweza kulemaza utoaji wa huduma za haki. Kuangamiza faili na hati. Kuharibu faili za wafungwa na hati muhimu ni kitendo cha uhalifu mkubwa. Hii inaweza kusababisha ukosefu wa haki kwa wafungwa, uharibifu wa ushahidi katika kesi zinazoendelea, changamoto katika kufuatilia na kusimamia kesi, uvamiwaji wa majengo mengine. Uvamiwaji wa majengo mengine unaonyesha hali ya ukosefu wa usalama na ukiukwaji wa sheria. Hii inaweza kuleta hofu na wasiwasi miongoni mwa wananchi. Sababu zinazowezekana. Ukosefu wa nidhamu. Askari wasiothibitiwa wanaweza kuwa wamefanya kitendo hicho kutokana na ukosefu wa nidhamu na mafunzo. Malalamiko au hasira. Inawezekana askari hao walikuwa na malalamiko au hasira dhidi ya mahakama au serikali. Kuficha ushahidi. Wanaweza kuwa walijaribu kuficha ushahidi wa uhalifu au vitendo vyao. Ukosefu wa usimamizi. Ukosefu wa ufuatiliaji wa usimamizi wa vyombo vya usalama. Hatua zinazohitajika. Uchunguzi wa kina. Serikali inapaswa kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini wahusika na kuwafikisha mbele ya sheria. Kurejesha usalama. Ni muhimu kurejesha usalama katika eneo hilo na kuhakikisha kuwa wananchi wanalindwa. Kujenga upya miundombinu. Serikali inapaswa kuchukua hatua za haraka ili kujenga upya jengo la mahakama na kurejesha faili na hati zilizoharibiwa. Kuimarisha nidhamu. Vyombo vya usalama vinapaswa kuimarisha nidhamu na mafunzo kwa askari ili kuzuia matukio kama hayo. Kuimarisha imani. Serikali inapaswa kuchukua hatua za kuimarisha imani ya wananchi katika vyombo vya dola. Tukio hili linahitaji hatua za haraka na madhubuti ili kuhakikisha kuwa haki inatendeka na usalama unarejea. Hakika, hapa kuna muhtasari wa habari hiyo na maelezo muhimu. Habari inahusu juhudi zinazoendelea katika mji wa Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, za kurejesha utulivu na usalama baada ya kipindi cha mvutano kilichoanza Februari 15. Juhudi hizi zinaongozwa na kaimu meya wa Uvira, Brari Kifara Kapenda Kiki akishirikiana na kaimu kamanda wa sekta ya Sokola 2 Kivu Kusini, Kanali Romain Mondonga. Hatua zinazochukuliwa. Operesheni ya kuwasaka wahalifu. Kaimu meya na kaimu kamanda wameanzisha operesheni ya pamoja ya kuwasaka na kuwakamata wanajeshi wa FARDC na raia ambao wanajihusisha na vitendo vya ufyatuaji risasi na wizi. Lengo ni kuondoa wahalifu wanaosababisha hofu na usumbufu katika mji. Kurejesha utulivu katika biashara na usafiri. Moja ya malengo makuu ni kurejesha hali ya kawaida katika shughuli za biashara na usafiri wa umma. Katika hili, Rais wa Chama cha Kitaifa cha Waendesha Pikipiki wa Kongo, ASNAMOC, amewataka wanachama wake kuanza tena kazi zao za usafirishaji kuanzia Februari 22, 2025. Hii inaonyesha jitihada za kurudisha uhai wa kiuchumi na kijamii katika mji. Mikutano na jamii. Kaimu meya amefanya mikutano kadhaa na makundi mbalimbali ya kijamii katika wilaya za Kavimvira, Mulongwe na Kalundu. Katika mikutano hii alitoa elimu na kuwahakikishia wananchi kuhusu hali ya usalama, akisisitiza kwamba uvumi kuhusu kuwepo kwa kundi la M23 katika Uvira ni wa uongo. Pia alieleza hatari ya kujihusisha na hofu inayosababishwa na askari raia wa uongo wa FARDC ambao wamekuwa wakitenda uhalifu tangu walipowasili Uvira. Ujumbe wa kaimu meya: kukemea uhalifu na uporaji. Kaimu meya Kifara Kapenda Kiki amekemea vikali vitendo vya ghasia na uporaji vinavyofanywa na askari hao, akieleza kuwa vitendo hivyo vinadhoofisha mji na vinafungua njia kwa adui. Wito wa uzalendo. Amewakumbusha wananchi wajibu wao wa kulinda ardhi yao, akitumia mfano wa wimbo wa taifa kama msukumo wa uzalendo kuhakikishia usalama. Amesisitiza kuwa hakuna ushahidi wa kuwepo kwa M23 katika Uvira na kuwahakikishia wananchi kuwa hali itarejea katika utaratibu. Ushirikiano na jeshi. Kaimu kamanda wa sekta ya Sokola 2 Kivu Kusini, Kanali Mondonga ameshirikiana na kaimu meya katika juhudi hizi. Ameonyesha nia yake ya kuondoa mambo ya usumbufu na kujitolea kuchukua hatua zote muhimu kurejesha amani na utulivu. Ushirikiano huu kati ya viongozi wa kiraia na jeshi ni muhimu katika kufanikisha operesheni hii. Changamoto. Habari inaeleza kuwa juhudi hizi zinakuja licha ya kuondoka kwa mamlaka nyingine ambazo walikuwa wakishirikiana nazo. Hii inaweza kuashiria changamoto katika uratibu au uhaba wa rasilimali, lakini kaimu meya na kaimu kamanda wanaonekana kuwa wamejitolea kuendelea na kazi hiyo. Hitimisho. Kwa jumla, hali katika Uvira bado ni tete, lakini kuna juhudi madhubuti zinazoendelea chini ya uongozi wa kaimu meya na kaimu kamanda wa sekta ya Sokola 2 kurejesha utulivu. Ushirikiano kati ya viongozi, elimu kwa jamii na operesheni za usalama ni vipengele muhimu katika mpango huu. Itakuwa muhimu kufuatilia maendeleo ya operesheni hii na jinsi hali itakavyoendelea kuboreka katika siku zijazo.
Ndugu wangu wapendwa wa Uvira, ni mimi mwananchi mtumishi wenyu Kifara Kapenda Kiki, maire de la ville à l'intérim. Na tafuta kuwaletea kwanza tena pole kwa hali mulivivre jana. Ile hali mulivivre jana iko expression ya boga yenye shakamata batu yote. Na boga gani? Na boga tu ya kutojua information ya kweli. Na ndio maana kwa hii wakati mgumu tunapitia, nawaza vitu viwili vitatucaractériser ili tuweze kujien sortir. Ya kwanza ni courage. Naomba watu wote wenye kutetemeka saizi wapate courage. Na ya pili tutatumikia ni ukweli. Tuko wandugu, tusiishi muunafiki. Basi kitu kya kwanza kwanza natafuta kuwaambia, tant que tutafanya hii résistance tuko nafanya, gisi nishawaambia hapo juu, mtoshe uoga. Ya pili, j'aimerais à ce que na vérité ndaanza watangazia mambo gisi yako yanapita, mjue kama ile habari ya wenzetu wenye kufanya rébellion contre gouvernement ya Kinshasa, hatuko hapa d'abord mambo polémique, mais tuko hapa kuhusu Uvira yetu, tuko hapa kuhusu Uvira yetu. Nilibatangazia naambia kama Uvira ni mali yetu yenye Mungu ametupatia kupitia bababu zetu, bababa zetu, na hii mali yetu ni yetu, tunapaswa kuichunga hata kama mwenye anaweza kuwa nguvu, mais avant akunyang'anye kitu ujitetee na wewe ujue kama hii ni kitu yangu, utaninyang'anya yo aye. Na kama utaninyang'anya unajiexprime, unaonesha kama njo esprit na sentiment yenye iko inanianime leo kuona exactement ba presque ba autorité bote habako. Sina contact na armée, sina contact na la police, sina contact na ANR, sina contact na presque service zote na justice. Donc ni hali moya nguvu sana, na je comprends puisque tout simplement batu wote bako paniqué et nourri par des fausses informations. Oh, bako Kamanyola, oh, bako Luvungi, oh, bako wapi, oh, bako. Donc hakuna mtu mwenye kuna certitude ya kuweza kujua. Ndio maana watangazia pole, poleni tena. Journée ya leo tutaangalia, tutafanya sababu vile gisi tulifanya jana. Ukienda ng'ambo ya frontière utaona gisi gani batu walipie kule kwa DGDA, ku OCC, et au travers hii climat ya vile utakutana kama tuko nawaza kama tunakuja kugombolewa, mais tuko naingia davantage kusindiria hii mgini yetu irudie nyuma, na hatupendi mambo ilipika Goma, mambo ilipita Bukavu itufikie. Et c'est possible kama tunaweza tukaambia benzetu baishie huko huko, et pourquoi pas tuangalie gisi gani tunaweza kumeme kurécupérer Sud Kivu yetu. Basi na wapeni mpate courage. Leo tutaangalia gisi gani état de lieu, tutafanya état de lieu, mais à partir ya kesho nawaza par rapport ya mambo iko na tuko nafanya, à partir ya kesho kazi inaweza ikaanza normalement. Basi Mungu atubariki, puisque combat tuko nafanya iko combat juste, na Mungu atatushindikiza na watakia kibaraka na mchana mwema leo. Asante sana. Ni mimi wenyu Kifara Kapenda Kiki, maire de la ville à l'intérim.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.